Niwaambieni kitu, kutenga shilingi 300,000 pale nyumbani kwako, kufunga hili duka wiki moja nzima, aleti hatafunga na mabadiliko atakuja, mkifungua tu ndo biashara imeisha. Cha msingi waende wakaunde kamati, wakae kwenye kamati zao. Sisi maduka yetu tunafunga mpaka hiyo kamati ije turidhiane nayo, lakini kikubwa tunataka tuonane na Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa pamoja ukiona watu wanafurahi leo, ujue kuna watu waliumia kabla. Biashara yako leo, kesho nakuja mtoto wako. Mimi naamini kabisa kama tutafunga mpaka jioni, rais asubuhi atatua Dar es Salaam. Sisi tusiwe sababu ya kwenda wale tumewaajiri, tunawalipa fedha zetu, kodi zetu. Sio tukamfuate waziri mkuu Dodoma, waziri mkuu aje hapa. Lakini nyongeza kwa hilo, kero zetu ukienda kwa kamishina wa kodi anazo, waziri wa fedha anazo. Changamoto ya biashara tulishasema Kariakoo inaanzia bandarini. Haiwezekani kwamba mfanyabiashara anafika miaka 60 ana kisukari, ana BP kwa sababu ya mfumo mbovu ya kodi. Hiki tulishapinga, tukamwambia kamishina tueleze huu mfumo wa kodi unaotumia Tanzania huko nchi gani? Wenzetu Kenya wako huru, Uganda wako huru, Kenya wako huru, sehemu zote duniani. Hii elimu ya Tanzania inawezekana imezalisha wasomi ambao ni feki, wamekuwa wavivu kufanya tafiti, ndio maana tunaumia. Sasa huu mfumo wa store, nawekea mfano. Wanafika wanakuambia bwana, kontena lako liingiza bandarini ilionekana na thamani ya milioni 100. Kweli sio kweli? Kweli. Hii hapa. Wakija store wanakuta mzigo wa milioni 500. Wanasema milioni 400 ulikuwa umekwepea nini? Kodi. Sawa? Wametega mtego mkubwa sana. Sasa anachofanya kama milioni 400 kwa kontena moja ilikwepa, kwa mwaka uliingiza kontena 10 yake bilioni 4. Sawa? Wanapiga hesabu yake pale. Ulikwepa VAT ya bilioni labda asilimia 18 milioni 700. Mara wanasema sasa tunarudi heshima, sheria ya kamishna inasema turudi miaka 5 nyuma ulikuwa unakwepa kodi, sio hivyo? Watakuletea hesabu na dawa bilioni 2. Sasa bilioni 2 na wewe ukiangalia uhalisia hujawahi hata zishika. Sawa? Sasa imeshatokea watu, sio kwamba haijatokea. Anakuambia sasa bwana toa milioni 700. 700 sasa 400 ingiza serikalini, 300 tupe wapi? Hii mifumo ndio tunayoikataa. Bora ukafa ukitetea haki, lakini uache mambo yako salama. Na hatuhitaji kwamba unafiki. Yaani tumeshasimamia kwamba kama tumeshaathiri siku ya leo imepotea, tukubali ipotee. Lakini mambo ya kusema tutakaa mezani tuzungumze, tunataka serikali mwenye kutengua ile sheria ni aidha rais au bunge basi. Wa kusema tusimame, mwenye mamlaka saizi ambaye anaweza kusema tunasimama kamata kamata kila kitu ni mheshimiwa rais au nani? Bunge. Tusidanganye mkuu wa mkoa, tulishakaa mkoa kila kitu chamaliza. Kwa hiyo naomba kwa umoja huu tumpe support mwenyekiti wetu, wala siwe mwoga. Asiogope, asimame mbele, tuko nyuma yake kututetea. Apambane.
Mwisho, mwenyekiti, na kushawishi wafanyabiashara mitaji ni yao, wamesema wanaenda kupanda miti. Naomba utoe jibu la mwisho ualizie, tufungie hapa, na watu hawana pa kwenda, ila tumekubaliana ukifungua biashara usije ukanitolea macho, usinilalamikie. Kwa hiyo hiyo imeisha kwako mwenyekiti. Watu wamekuchagua mwenyekiti, kwa hiyo ridhaa iko kwao, sisi tusiwaamulie, wameamua wenyewe. Asanteni.
Ndugu zangu, kwa pamoja, naomba nisikilizane ndugu zangu, naomba tusikilizane, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli, naomba nitoe kauli. Mimi ni mwenyekiti wenu na naomba sana, tunaanza safari ya kwenda kuona mama ambao hatujasajiliwa na jumuiya ya wafanyabiashara, tusajiliwe. Tusiwe hapa tunapiga kelele wakati huko kwenye database ya jumuiya. Nenda kajisajili, kwa sababu tukiingia Kule kwa mama lazima uwe na kitambulisho chako, uoneshe ni mfanyabiashara, ndio michakato inaanza. Kwa hiyo unapoulizwa una wafanyabiashara wangapi unaongoza kwenye database muonekane. Jambo la pili, msimamo wenu ndio msimamo wangu. Mimi kwenu ni messenger tu, na nikiitwa na kwenda, nikiulizwa najibu, nawaambia nendeni mkawa. Ndio maana meza leo imehamia hapa. Yatakayojiri huko mbele ya safari nawaambia twendeni wapi? Kwa hiyo mimi msimamo wenu ni msimamo wangu mimi. Asalamu.